Katika kutafuta ufumbuzi wa hili swala, siku mbili mbele, mwanaume akasema kuwa kuna watu wanamfuatilia, kuna watu wanamroga, kuna watu wanamfedhehesha, kuna watu wanamshusha kiuchumi kwamba afilisike, aachane na huyu mwanamke. Kwa hiyo ina maana kuna sintofahamu ilitokea, kuna imani za kishirikina ndani yake, shemeji yangu alizokuwa akiziamini. Akaendelea kuzunguka kwa waganga kutaka kujua shida nini. Waganga wakaja kama wawili watatu, wakaosha nyosha nyumba, kwamba wakisema kwamba waweke kinga nyumba, kwamba ikitokea ni shida mbaya basi nao wao wamejikinga kupitia njia hiyo. Siku mbili mbele, shemeji yangu akaaga anaenda safari, anaenda kuangalia biashara zake huko Ukerewe. Alipofika Ukerewe, kabla samahani kwanza, kabla ya kwenda Ukerewe, dadangu alipata mteja, kwa sababu yeye huwa anafanya makeup. Kapata mteja, anatakiwa enda kampambe, iko wapi? Maganzo. Baada ya Maganzo kuna Kahama. Akamuomba mumewe ruksa, akamwambia mume wangu, naomba ruksa nikampambe, kuna ndugu yangu ana harusi, siwezi kumkatalia, huyu ni jamaa yangu, ameshakuwa kama ndugu yangu. Mumewe alimridhia kwa roho moja, kampeleka mpaka Nyegezi. Usiku ilikuwa mida ya saa 2, akapanda usafiri wa lori. Mumewe alina maana.